Kuna staili ambayo wanataka waende nayo, anasema nendeni mmoja mmoja, msiende kwa mkupuo, jukwaa lipendeze, picha zipatikane. Amekuwa kwanza ni Doto Everest kuvaa ile medali, na wa pili ni Asha Jafari Juma.
Hao ni mabingwa wa ligi kuu ya wanawake msimu wa 2023 2024.
Tuzo amini zinavalishwa medali, si tuzo. Ni vitu viwili tofauti, tuzo na medali. Daniela Kanyanya Ngoi amejivalia medali yake na amekwenda Ritticia Nabbosa baada ya kazi nzuri aliyofanya kwa dakika alizocheza katika mchezo wa leo. Daniela Kanyanya Ngoi huyu na bendera yake ya Kongo, mlinzi wa zamani wa Yanga ambaye alipotimka Yanga kituo kilichofuata ilikuwa ni Msimbazi.
Nikukumbushe tu
Diana William Mnali kuweka kumbukumbu sawa, alisoma shule za sekondari na msingi na Ipanga katika wilaya ya Nachingwea. Ameshapita zake na medali yake. Yuko pale Asha Rashid Mlango ambaye yeye hajachagua kuvaa tena pensi nyeusi ile, ameenda na t-shirt nyeupe tu. Hakutaka akahangaike tena abadilishe, akasema hapana, anaenda hivi hivi. Caroline Rufa anakwenda pale, Daniela Kanyanya Ngoi. Wakati huo top scorer Mnunka ana selfie huku anavalishwa medali. Ni kumbukumbu nzuri kwake ama hakika. Sijui anakwenda Insta live ama ana rekodi tu. Hapana shaka pale alipofika anaweza kuwa ni mlezi wake na ni mzee pendwa kwake. Akaona ipo haja ya kumhagi Akina Corazon Vivian Odhiambo kinyonge, lakini ana furaha usoni, hana ile shamra shamra kubwa. Na wakati huu benchi likimalizikia la Simba Queens katika uvaji wa zile medali,
ni zoezi la ubingwa kukabidhiwa medali mbalimbali likiwa linaendelea hapa katika uwanja wa Azam Complex.
ama hakika umekuwa ni wakati mzuri sana na ilikuwa ni safari nzuri sana kwa Simba Queens. Huu ni ubingwa wa 4 kwa Simba Queens, na rasmi unaweza ukasema wanavuliwa ubingwa JKT Queens kwa kitendo cha kuvaa medali na kukabidhiwa ubingwa huu.
Niendelee kuwakumbusha kwamba ni mabingwa wa ligi kuu ya wanawake 2023 20.
PBZ Bank ya Posta Zanzibar
Naam, na sasa ni zoezi la ukabidhi wa ubingwa kwa nahodha wa Simba Queens Violet Nicholas,
ambaye ndio atakabidhi kwa team captain Violet Nicholas Mwamakamba kwa niaba ya Simba Queens. Ritticia Nabbosa anamzuka sana, ana kumbukumbu, ameassist bonge moja la bao, na wakipata picha kumbukumbu kwa pozi lililowekwa hapa, bila shaka ni picha.
na hiyo ni picha ya pamoja kati ya rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Wallace Karia na kaimu mkurugenzi mtendaji wa PBZ Anwar Swale. Na sasa ni mabingwa, tunahesabu moja,
Violet Nicholas Mwamakamba anajipanga
tunasubiri zoezi kukamilika, tunaanza kuhesabu
na bango lile la Champions, mabingwa 2023/24.
3, 2, 1.
Yes, na hawa ndio mabingwa wa ligi kuu ya soka wanawake msimu 2023/24.
Mabingwa wa ligi kuu ya wanawake 2023 2024, Simba Queens wakikabidhiwa kombe lao na wakiwa na medali yao.
Makwapa yako juu, ubingwa mikononi mwao, sambamba na Asha Baraka yuko pale. Ama hakika ilikuwa ni safari na wakati mzuri sana kwao.
DJ, endelea kuwasherehesha, endelea kuwaburudisha mabingwa wa ligi kuu ya wanawake 2023 2024.
Shughuli imefana kwelikweli na furaha inaelekea Msimbazi wakati huu. Team captain anamng'onga mtu kwa furaha, sio kwa ubaya, na anakwenda kujimwaya mwaya. Nani ataungana naye? Wanakiamsha. Ni tabia hii ya football. Unaweza ukapeleka mziki kwenye football, lakini huwezi kupeleka mpira disco. Na wanaenjoy wachezaji wa Simba Queens, mziki mzuri ambao unachagiza kile walichokibeba ambacho ni taji la ubingwa wa ligi kuu ya soka wanawake Tanzania msimu 2023/24 hapa Azam Complex.